Natoka zangu kwetu Kibiti na Isaka Dar es Salaam, naenda tafuta riziki niwatunze baba na mama, zikiunga na haba na haba ndo kilo inatosha, chumbani ni kuvaa raba mama zisizo kutosha. Aloyasema baba, heshima ya nyumba sitirisha, dunia ni saa mbovu mwana usijeifatisha.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Hii ni 2022. Of course, unaambiwa siku njema huanza asubuhi. Ikiwa ni mwezi wa kwanza, basi tumekuwa na mwendelezo wa kupiga kazi na kukuletea update mbalimbali ambazo bila shaka zitakufurahisha na unaweza ukapata kitu chochote kujifunza kwenye hizi update ambazo tumekuwa tukiendelea kukuletea. Unaambiwa duniani bwana ni wawili wawili, lakini pia ukiachana na kauli inayosema duniani wawili wawili, lakini pia tumekuwa tukisikia kwamba ndugu huwa wanaishi sehemu tofauti tofauti. Kuna baadhi ya ndugu ambao wanaishi bila kujuana na wanaishi sehemu tofauti tofauti. Sasa leo katika pita pita yetu mtaani tumekutana na kijana mdogo ambaye of course ukimwangalia bila shaka kuna picha ya msanii fulani ambayo inakujia kwenye akili yako. Huyu ni kijana ambaye amekuwa akifanana sana na Mbosso Khan Mshedede kutokea Wasafi. Tutapiga naye story na tutajua imekuweje yeye kufanana na Mbosso Khan na nini kinaendelea. Mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema.
Mzima?
Mzima.
Heri ya mwaka mpya.
Mwaka mpya umeenda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari.
Omari.
Yeah.
Sawa. Omari, umefanana sana na Mbosso. Hili jambo unalijua?
Yeah, hilo jambo nalijua kwa sababu watu wengi wananiambia.
Okay, ilikuweje kwa mara ya kwanza tunakwambia umefanana na Mbosso?
Kidogo ilinishangaza kwa sababu kilikuwa sio kitu cha kawaida. Ndio.
Okay, hebu tusimulie kwa mara ya kwanza mtu anakuja anakuambia umefanana na Mbosso. Ilikuweje? Tusimulie kifupi.
Kwanza wengi waliniambia nafanana na Mbosso kutokana nikiwa naongea au nikiwa labda nacheka hivi, nikiwa nimetulia, yani inakuja taswira fulani hivi wananiambia kabisa unafanana na Mbosso. Ndio.
Okay.
Yeah.
Wakati huo ulikuwa uko wapi?
Yeah.
Kipindi unasoma?
Ndio.
Okay.
Ndio.
Sawa. Wewe Mbosso unamfuatilia vizuri?
Yeah, namfuatilia.
Sawa. Wewe ukitulia na akili zako zile, unajiona kweli umefanana na Mbosso?
Yeah, kuna wakati nikiangalia naona kweli imefanana naye. Ndio.
Sawa. Hebu tusimulie kiufupi kuhusiana na familia yako wewe na familia ya Mbosso, kwa sababu kabla ya kukutana na wewe nimekutana na watu wengi sana ambao wanasema huyu dogo ni ndugu yake na Mbosso. Nataka kujua unahisi kweli wewe na Mbosso ni ndugu?
Yeah, kuna kitu nahisi lakini sijapata uhakika kwa sababu hata mama hajawahi kuniambia ukweli. Ndio.
Yeye mama anasema nini kuhusu wewe kufanana na Mbosso?
Ni kitu ambacho hajaniambia, hajaniweka wazi. Kila nitapomwambia anakuwa ni mtu, yani haniweki wazi, mtu kama ananipiga chenga hivi. Ndio.
Lakini unatamani ukutane na Mbosso?
Yeah, natamani nikutane naye sana. Ndio.
Sawa. Mbosso anaimba, anafanya mziki. Wewe unajishughulisha na kazi gani?
Mi bwana sasa hivi najishughulisha na kaushi, naosha magari, lakini mwenyewe kuimba naimba. Ndio.
Na hujawahi kwenda studio?
Studio nishawega kwenda lakini sikurekodi kwa sababu nilitengeneza beat lakini hela ilipelea. Kwa hiyo nikaambiwa ukileta hela kuingiza voice tutafanya kazi. Ndio.
Sawa. Watanzania wanakutazama leo, wanataka kujua wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 19.
Sawa. Tueleze historia fupi ya maisha yako. Ulizaliwa wapi? Ulisoma wapi mpaka ulipofikia hapa?
Ya, mimi nimezaliwa Pwani Kibiti. Ndio.
Na elimu yako ulipatia huko huko Pwani?
Ndio.
Umefikia level gani ya elimu?
Mimi niliishia form 3.
Kwa nini hukuendelea?
Sikuendelea kwa sababu ya matatizo matatizo hivi ndio ilichofanya nisiendelee. Yeah.
Sawa. Huko Dar es Salaam hapa unajishughulisha na kazi ya car wash, kuosha magari, okay? Lakini nimesikia kwamba lengo lako kubwa ulikuja ni kwa ajili ya kukutana na Mbosso. Hili lina ukweli wowote?
Ndio, lengo lililonitoa mimi kule nyumbani ni kwa niaba ya kuja kumtafuta Mbosso niongee naye. Yeah.
Sawa. Na utaongea naye nini sasa kwa mara ya kwanza ukikutana naye?
Mara ya kwanza nikutana naye na mengi ya kumuuliza kama kifamilia. Ndio.
Okay, mfano.
Swali ambalo yani ni kitu ambacho nitamuuliza ni kitakuwa kinahusu mambo kama familia.
Kwa hiyo sisi hatupasi kujua.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Sawa. Ni kitu gani unakipenda zaidi kutoka kwa Mbosso?
Kitu nachokipenda, napenda nyimbo zake, jinsi alivyo, so mtu wa yani ni mstaarabu kifupi. Yeah.
Sawa. Wewe na Mbosso mmefanana, lakini wewe umelelewa na wazazi wengine, si eti?
Yeah, nimelelewa na mama. Ndio.
Sawa. Kati ya mamako na babako ni yupi hasa unafanana naye?
Hapo baba sikumuona, kwa siwezi nikajua kama nilikuwa nafanana na baba. Yeah, kwa sababu mama sifanani naye. Yeah.
Sawa. Na kitendo cha wewe kuja huku Dar es Salaam kumtafuta Mbosso, mamako anafahamu?
Nilimwambia kuwa nitakuja nitamtafuta ndugu yangu, lakini kipindi natoka kule kuja huku sikumpa taarifa. Ndio.
Sawa. Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja, unamtafuta Mbosso. Unamtafuta Mbosso kama nani ikiwa Mbosso hana taarifa zako wewe? Yaani unamtafuta tafuta vipi Mbosso sasa?
Mimi namtafuta kama ndugu yangu. Yeah, na
Unaamini ni ndugu yako?
ndio.
Ni kwa sababu mmefanana au kuna kitu unahisi?
Yaani kweli tumefanana, lakini kitu kinachonishangaza na majina pia ndio kitu ambacho kinanishangaza. Tumefanana kweli, lakini na majina tumefanana.
Na majina mmefanana ya wazazi?
Ndio.
Ah.
Yeah.
Sawa. Vipi kuhusu mama, hajawahi kukuambia kitu chochote kuhusiana na baba yake Mbosso?
Hamna, hajawahi kuniambia. Ndio.
Sawa, lakini yule mzee unamfahamu vizuri.
Yeah, sijamfuatilia kwa simfahamu. Ndio.
Sawa. Umeniambia wewe ni mtu wa pwani. Maisha yako yote hujaipata nafasi ya kukutana na Mbosso?
Sijawahi kukutana naye. Ndio.
Kumekuwa na wimbi la vijana wengi ambao wanajitokeza sana kwamba nimefanana na fulani, nimefanana na msanii fulani, lakini mwisho wa siku inaonekana kama wanatafuta kiki. Wewe unawathibitisha vipi wa Tanzania kwamba hautafuti kiki?
Kwanza kitu cha kuambia, mi kazi yangu ni car wash, kuosha magari. Kiki ni yani kiki hainisaidii yoyote, kitu chochote hainisaidii katika kazi yangu. Na kitu kingine, so labda namtafuta Mbosso kwa niaba labda anipe pesa zake, hapana. So lengo hilo. Ndio.
Lengo ni lipi sasa unamtafuta Mbosso? Lengo ni lipi?
Lengo ambalo namtafuta Mbosso ni kwa niaba, kelele zimezidi, watu wengi wananiambia umefanana na Mbosso, umefanana na Mbosso. Hivi ni kelele zimekuwa nyingi. Ndio maana nikachukua jukumu la kumtafuta.
Lakini lengo sio kutafuta kiki wala hutaki pesa za Mbosso.
Yaani sina shida nazo. Ndio.
Sawa. Hapa Dar es Salaam unaishi katika mazingira yapi?
Hapa Dar es Salaam naishi kwa bosi aliyeniweka pale Kaoshi, ndio naishi kwake.
Kwa unaishi kwake?
Ndio.
Maisha yanaendeje?
Yanaenda hivyo hivyo, tunamshukuru Mungu japokuwa sio kivile. Yeah.
Sawa. Na wewe sasa ndoto yako kubwa ni ipi?
Mi ndoto yangu kubwa nilipoacha masomo nilitamani nije mbeleni nifanye mziki. Ndio.
Mbeleni, sio kwa sasa.
Aso kwa sasa hivi mbeleni.
Sawa. Una lipi la kumwambia Mbosso sasa?
Na la kumwambia Mbosso kwanza ajue namtafuta. Lingine mengine nitaongea naye kama kifamilia. Ndio.
Sawa. Mtazamaji wa Mbengo TV, huyu ni kijana ambaye anaitwa Omari. Of course tumekuwa tukipigiwa simu nyingi sana na baadhi ya watu wanatuambia jamani, kuna mtu huko anafanana na Mbosso, kuna kijana anafanana na Mbosso. Sasa leo ndio tumefunga safari, tumekuja kumtembelea huyu kijana. As you know, kama mnavyomuona amekaa kwenye gari hapa. Nataka nipate comment kutoka kwa watazamaji wa Mbengo TV. Kameramani mzoom vizuri kijana, watoe comment kwamba huyu je ni Lili copy ya Mbosso ama vipi?